Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Prima Donnas. Prima Donnas ni tamthilia ya Kifilipino iliyoanza kuonyeshwa kwenye vipindi vya TV huko nchini Ufilipino na baadhi ya nchi mbalimbali mnamo tarehe 19 ya mwezi wa 8 mwaka 2019, na tamthilia hii iliweza kumalizikia ama kumalizika kuangaliwa tarehe 30 ya mwezi wa 4 mwaka 2022. Kwa hiyo tunaona ni tamthilia ambayo kwa upande mwingine haijatengenezwa muda mrefu, ni ya kipindi hichi. Nafahamu tamthilia hii ina season mbili, ambapo season hizi mbili zina episode 311 zenye dakika kuanzia dakika 22 mpaka dakika 35. Kwa hiyo tunashuhudia ni miongoni mwa tamthilia ambayo inafundisha na kuelimisha kweli kweli. Fahamu Prima Donnas ni tamthilia ambayo kwa upande mwingine imetengenezwa nchini Ufilipino. Inahusu mapacha watatu waliozaliwa kwa njia ya kupandikizwa, ambapo pacha wa kwanza anafahamika kwa jina la Donalyn, pacha wa pili ni Donabelle, pacha wa tatu ni Donna Marie, ambapo mapacha watu tunaona kwa upande mwingine ni mapacha ambao waliweza kutenganishwa na familia, yani wazazi wao ambao walikuwa ni matajiri, kwa sababu ya mwanamke mmoja ambaye alikuwa anafahamika kwa jina Maria Kendra, ambaye alikuwa anampenda baba wa watoto wao. Kwa hiyo moja kwa moja aliweza kupata na wivu ya kimapenzi na kuweza kuiharibu familia ya Bwana Jamie Anthony. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine ni tamthilia ambayo inafundisha na kuelimisha. Hakika kila mtu ambaye ameweza kuiona ameweza kuvutiwa na jinsi ambavyo tamthilia hii ilivyotoa maudhui katika jamii. Kabla ya kuendelea mbali, hebu tuambie katika tamthilia ya Prima Donnas ni nani ambaye ameweza kukuvutia kwa jinsi ambavyo ameweza kuvaa husika katika tamthilia ya Prima Donnas? Kwa hiyo shuka eneo la comment tuambie ni mhusika gani ambaye ameweza kukuvutia. Alafu twende eneo la comment, ka comment hapo pia wewe kwa upande wako unatufuatilia ukiwa maeneo gani, na like video yetu ili tuende sawa. Sasa siku ya leo tutakwenda kuyafahamu maisha halisi ya wale waigizaji ambao walionekana kuwa waigizaji wakuu na wameweza kuvaa husika vizuri katika tamthilia ya Prima Donnas. Kwa hiyo tunakwenda kuangalia mhusika mmoja baada ya mwingine ambaye ameonekana mara nyingi katika tamthilia ya Prima Donnas. Tukienda kumwangalia mhusika wa kwanza ambaye ameweza kuvaa husika vizuri katika tamthilia ya Prima Donnas ni Agaton Salazar. Agaton Salazar huyu alikuwa mshauri ama mlinzi wa bosi ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Jaime Antonio, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine huyu ndiye aliyekuwa akimpa ushauri bwana Antonio, na tunashuhudia kwa upande mwingine jina lake halisi sasa huyu anaitwa Benjie Paras. Benjie Paras ifahamike katika maisha yake ya uhalisia amezaliwa tarehe 2 ya mwezi wa 10 mwaka 1968 na alizaliwa huko Caloocan, Ufilipino. Kwa sasa ana umri wa miaka 55 na alianza kuigiza mwaka 2001. Fahamu hobi yake anapenda kuigiza. Pia ukiacha kuigiza, huyu alikuwa ni mcheza basket maarufu nchini Ufilipino. Amewahi kutoa tuzo ya mchezaji bora wa mwaka nchini Ufilipino, bila kusahau amewahi kuwa kocha wa baadhi ya timu ambazo zinashiriki basketball pale nchini Ufilipino. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye katika swala la basketball ana historia kubwa sana. Mara baada ya kustaafu kari yake ya mabasket ndo akaamua kujiingiza katika uigizaji mwaka 2001, kwa sababu amefanya kazi ya kucheza basketball na kuwa kocha wa baadhi ya timu ambazo zinashiriki mchezo wa basketball. Kwa hiyo huyo ndiyo Agaton, jina lake halisi likiwa ni Benjie Paras. Katika maisha yake ya uhalisia kimahusiano amemuoa Benjie Paras, ambapo ndoa yao walifunga mwaka 2006. Ana watoto wawili, mmoja akiwa ni wa kike, mwingine akiwa ni wa kiume. Huyo ndio Agaton Salazar ambaye jina lake halisi ni Benjie Paras, ambaye aliuvaa husika vizuri katika tamthilia ya Donna Marin. Mwigizaji mwingine ni Lilian Madrell. Lilian Madrell ni huyu ni mama ambaye kwa upande mwingine ndiye aliyowazaa wale watoto watatu, yani Donalyn, Donna Marie, ambao kwa upande mwingine walikuwa ni mapacha watatu. Sasa Lilian Madrell nje ya kuigiza, jina lake halisi anaitwa Katrina Halili. Katrina Halili alizaliwa tarehe 4 ya mwezi wa kwanza mwaka 1986. Kwa sasa ana umri wa miaka 38. Alizaliwa huko Quezon, Ufilipino.
Na alianza kuigiza mwaka 2003. Hobi yake anapenda kuigiza, pia ni modo nchini Ufilipino. Kimahusiano ameolewa na ana watoto wawili. Huyo ndio Lilian Madrid ambaye jina lake halisi ni Katrina Halil akiwa na umri wa miaka 38. Pia ameolewa nje ya kuigiza, ana watoto wawili. Lakini fahamu mwigizaji mwingine ambaye ameuvaa husika vizuri katika tamthilia ya Prima Donnas ni yule mama yake Jamie Agaton. Hapa tukienda kumwongelea Lady Prima. Lady Prima huyu jina lake halisi ni Chanda Romero. Chanda Romero amezaliwa tarehe 6 ya mwezi wa 3 mwaka 1954. Kwa sasa ana umri wa miaka 69. Alizaliwa Cagayan huko Ufilipino na alianza kuigiza mwaka 1972. Huyu hobi yake anapenda kuigiza, pia ni comedy, yani mchekeshaji na ni mtangazaji wa vipindi katika karia yake huko nchini Ufilipino. Nafahamu kimahusiano ameolewa na Joseph Marie Alejandrino mwaka 2013, ambapo kama inavyoonekana katika video yetu hawa ni wawili wakiwa siku hiyo wamefunga ndoa na wanapendana kweli kweli. Huyo ndiyo Lady Prima, jina lake halisi likiwa ni Chanda Romero. Mwigizaji mwingine ambaye ameuvaa husika vizuri katika tamthilia ni Maria Kendra. Maria Kendra huyu ndiye tunaweza kusema kwamba miongoni mwa wahusika wakuu ambao kwa upande mwingine wameweza kuinogesha tamthilia ya Prima Donnas. Kendra jina lake halisi ni Aiko Melendez. Aiko Melendez ni miongoni mwa waigizaji ambao wanafanya mambo makubwa katika tasnia ya uigizaji pale nchini Ufilipino. Fahamu alizaliwa tarehe 16 ya mwezi wa 12 mwaka 1975. Kwa sasa ana umri wa miaka 48 na yeye alizaliwa kwa Quezon, Ufilipino. Alianza kuigiza mwaka 1967. Hobi yake anapenda kuigiza, pia huyu ni mtu wa siasa mkubwa pale nchini Ufilipino. Mwaka 2009 mpaka 2010 alikuwa chama cha PMP na mwaka 2021 mpaka sasa tunavyoongea ameamua kujiunga na chama cha Nacionalista cha pale nchini Ufilipino. Kimahusiano yuko kwenye penzi zito na Jefferson Kogun, lakini aliwahi kuolewa mwaka 2000 mpaka 2004 akaachika, akaolewa mara ya pili 2006 mpaka 2010 akaachika, lakini kwa sasa ndio hivyo yuko kwenye penzi zito na Jefferson kama inavyoonekana katika video yetu. Huyu ni miongoni mwa wanasiasa wakubwa sana katika nchi ya Ufilipino kwa sababu amesha kupata baadhi ya vyeo na nyadhifa katika maeneo mbalimbali pale nchini Ufilipino. Huyo ndio Kendra ama jina lake halisi Aiko Melendez. Ukiachana na Maria Kendra, mwigizaji mwingine ambaye ameuvaa husika vizuri katika tamthilia ya Prima Donnas ni baba wale watoto watatu. Hapa tukienda kumwongelea Jaime Antonio. Jaime Antonio jina lake halisi ni Wendell Ramos. Wendell Ramos ni mwigizaji mkubwa sana nchini Ufilipino. Amewahi kuigiza tamthilia mbalimbali ikiwemo Wildflower ambayo kwa upande mwingine alishawahi kuonyeshwa kwa kipindi cha nyuma katika television za Kitanzania. Ukiachana na kwenye tamthilia ile ya Wildflower, kwa sasa ameigiza katika Prima Donnas. Fahamu Jaime ama Wendy Ramos, jina lake halisi ndo kama Wendy Ramos, amezaliwa tarehe 18 ya mwezi wa 8 1978. Kwa sasa ana umri wa miaka 45 na alizaliwa Manila, Ufilipino. Alianza kuigiza mwaka 1995. Hobi yake anapenda kuigiza, pia anapenda kutangaza, ni mcheshi ama comedian pale nchini Ufilipino. Pia ni mwandishi na ni modo. Ana sifa nyingi sana huyu bwana mdogo. Ukiachana hivyo kimahusiano amemuoa mwanamama anayefahamika kwa jina la Kukai Guevara mwaka 2017, lakini wana watoto watatu, mmoja akiwa ni wa kiume, wawili ni wakiwa ni wa kike kama inavyoonekana katika video yetu. Huyo ndio Jaime ama Wendell Ramos akiwa na familia yake na anaipenda kweli familia yake. Ukiachana Jaime, mwigizaji mwingine ambaye ameuvaa husika vizuri katika tamthilia ya Prima Donnas ni bwana mdogo Cedric. Cedric ni miongoni mwa vijana ambao kwa upande mwingine aliweza kuvutiwa na wale mapacha watatu. Sasa fahamu Cedric jina lake halisi ni Vince Crisostomo. Vince Crisostomo alizaliwa tarehe 24 ya mwezi wa 9 mwaka 2002. Kwa sasa ana umri wa miaka 21. Alizaliwa Manila, Ufilipino. Alianza kuigiza mwaka 2011. Hobi yake anapenda kuigiza, kuimba, pia ni miongoni mwa mastaa ambao wanachipukia katika nchi ya Ufilipino. Huyo ndio Cedric ambaye jina lake halisi ni Vince, ambaye kama hivyo tumeweza kuyafahamu maisha yake halisi kidogo, ni miongoni mwa vijana ambao wanafanya vizuri sana katika nchi ya Ufilipino.
Mwigizaji mwingine ambaye ameweza kuvaa husika vizuri katika tamthilia ya Prima Donnas ni Nolan. Nolan naye alikuwa ni kijana ambaye kwa upande mwingine aliweza kuvutiwa na wale mapacha watatu. Sasa fahamu Nolan Dimazal, jina lake halisi ni Will Ashley. Will Ashley alizaliwa tarehe 17 ya mwezi wa 9 2002. Kwa sasa ana umri wa miaka 21 na amezaliwa Ufilipino. Alianza kuigiza mwaka 2010. Hobi yake anapenda kuigiza, kuimba na kucheza. Lakini ukiachana na Nolan, mwigizaji mwingine sasa, ngoja tuingie katika wale mabinti wanne, acha wale mapacha watatu, basi kuna binti moja ambaye alikuwa mtoto wa Kendra. Hapa tukienda kumwongelea Brianna. Brianna ni miongoni mwa waigizaji ambao wamevaa husika vizuri akiwa na roho mbaya kweli kweli, lakini ile ni tamthilia tu. Unavyoambiwa huyu ni miongoni mwa mabinti ambao wana tabia njema sana katika tasnia ya uigizaji pale nchini Ufilipino. Brianna jina lake halisi ni Elijah Alejo. Elijah Alejo alizaliwa tarehe 13 ya mwezi wa 11 2004. Kwa sasa ana umri wa miaka 19 na amezaliwa Manila, Ufilipino. Alianza kuigiza 2010. Hobi yake anapenda kuigiza, kusoma na kuimba. Huyo ndiyo Brianna aka Elijah Alejo katika jina la uhalisia. Sasa ngoja tuingie katika wale mapacha watatu ambao wameweza kuvaa husika vizuri. Mpacha wa kwanza ni Donna Marie. Donna Marie ni miongoni mwa mapacha wale watatu ambao wamevaa husika vizuri ama ni waigizaji wakuu katika tamthilia ya Prima Donnas. Sasa fahamu Donna Marie jina lake halisi ni Jilan Ward. Jilan Ward alizaliwa tarehe 23 ya mwezi wa pili 2005. Kwa sasa mpaka tunavyoongea ana umri wa miaka 19, amezaliwa Manila, Ufilipino. Alianza kuigiza 2009 na hobi yake anapenda kuigiza, kuimba. Pia ni msanii mkubwa sana ambaye anasimamiwa na bendi moja ya pale nchini Ufilipino, na muziki ambao anauimba ni aina ya pop. Kwa hiyo ni miongoni mwa waimbaji wazuri sana ambao wanachipukia katika nchi ya Ufilipino. Ukiachana na Donna Marie, mwigizaji mwingine ambaye amevaa husika vizuri ni pacha wa pili. Hapa tukienda kumwongelea Donna Belle. Donna Belle jina lake halisi ni Althea Ablan. Althea Ablan huyu alizaliwa tarehe 9 ya mwezi wa 10 2004. Kwa sasa ana umri wa miaka 19, amezaliwa Ufilipino. Alianza kuigiza mwaka 2015. Fahamu hobi yake anapenda kuigiza modo, ambapo modo wake yeye anatumika kwenye matangazo mbalimbali ya television pale nchini Ufilipino. Lakini huyu ifahamike, mwigizaji huyu yupo kwenye mahusiano bwana. Fahamu yuko kwenye penzi na kijana anaofahamika kwa jina la Prince Clemente kama inavyoonekana katika video yetu. Wawili hao wanapenda kuspend muda wakiwa pamoja na kula bata. Tunafahamu sheria zinaruhusu mtu akishavuka miaka 18 kuweza kuchumbiwa, basi ndio hivyo, yuko kwenye penzi zito na Prince Clemente. Kwa hiyo huyo ndiyo Donna Belle ama Althea Ablan, mwigizaji chipukizi ambaye anafanya poa sana kunako nchi ya Ufilipino. Na mwigizaji wa mwisho ambaye ni pacha watatu ambaye amevaa husika vizuri katika tamthilia ya Donna Marie ni Donna Lynn. Donna Lynn jina lake halisi ni Sofia Pablo. Sofia Pablo amezaliwa tarehe 10 ya mwezi wa 4 2006. Kwa sasa ana umri wa miaka 18, amezaliwa Manila, Ufilipino na alianza kuigiza 2015. Hobi yake anapenda kuigiza, kuimba na kucheza na anapenda kusoma kweli kweli. Miongoni mwa watu ambao wanafanya vizuri darasani wanamuita Genius ni huyu Sofia Pablo aka Donna Lynn katika jina la uigizaji katika tamthilia ya Prima Donnas. Kwa hiyo hiyo ndiyo tamthilia ya Prima Donnas jinsi ambavyo ipo, tumeweza kuwafahamu angalau kiundani kidogo wale wahusika ambao moja kwa moja waliweza kuonekana mara kwa mara katika tamthilia ya Prima Donnas. Unao nafasi ya kwenda eneo la comments na kutuambia kwa upande wako uchambuzi huu umekuvutia vipi, na je, ni mwigizaji gani ambaye umekubali maisha yake ya uhalisia na ni waigizaji gani ambao uliwakubali katika tamthilia hii? Mwaga malove love na makopa kopa hapo eneo la comment. Asante, bye bye.